Kuishauri
Ni hotuba ya takriban saa 2 mbele ya Bunge, maelezo kuhusu utendaji wa serikali katika miaka 5 kazini. Rais Magufuli ameelezea mafanikio ya baadhi ya sekta ikiwemo madini, ambapo ameeleza kuwa kutokana na jitihada kubwa za kusimamia sekta hiyo kwa kutunga sheria mpya, ujenzi wa ukuta katika migodi ya Tanzanite Mererani na kuanzishwa kwa uendeshaji mpya wa migodi na kampuni ya Barrick imechangia mafanikio makubwa.
Ambayo nayo ilitoa ushauri wa kujenga ukuta wa kilomita 25 katika mgodi wa Mererani ambao sisi serikali kwa sababu ni wasikivu tuliujenga kwa haraka sana. Aidha, mapato yatokanayo na madini nayo yameongezeka. Mathalani, kwenye mwaka wa fedha wa 2018/19 zilikusanywa shilingi bilioni 346 kutoka shilingi bilioni 194 mwaka 1916/17. Kwenye mwaka huu wa fedha wa 2019/20 tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 470.
Sekta za ujenzi, uchukuzi, mawasiliano na nishati ambazo zimeshuhudia utekelezwaji wa miradi mikubwa ikiwemo ya reli ya kisasa ya SGR na mradi wa kufua umeme katika bonde la Mto Rufiji. Aidha, sekta za afya, maji na elimu nazo zimerekodi ukuaji ikilinganishwa na mwaka 2015. Rais Magufuli ameeleza kuwa serikali imetumia zaidi ya trilioni 1 kugharamia elimu bure kwa shule za msingi na sekondari.
Tumefanya marekebisho ya sheria mbalimbali na kupunguza urasimu katika kutoa vibali na pia kufuta tozo zenye kero 173 ambapo tozo 114 zinahusu sekta ya kilimo na uvuvi na mifugo na tozo 54 za sekta nyingine mbalimbali, na tozo 5 zilikuwa zinatozwa na wakala wa usalama na afya mahali pa kazi. Kutokana na hatua hizo, Mheshimiwa Spika, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye nyanja za biashara na uwekezaji. Biashara yetu nje imeongezeka kutoka shilingi trilioni 11.5 mwaka 2014/15 hadi kufikia shilingi trilioni 16.6 mwaka 2018/19.
Spika wa Bunge Job Ndugai naye akaeleza baadhi ya shughuli zilizofanywa na Bunge la 11 katika miaka 5 ya uhai wake.
Miswada iliyopitishwa na bunge hili la 11 yote kwa ujumla yake ni miswada 60 na yote imepata kibali cha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sheria hizi 60 ni sheria halali za nchi yetu. Maazimio yaliyopitishwa na bunge ni jumla yake ni 38.
Kukoma kwa uhai wa bunge kunaashiria kuanza kwa hekaheka za uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais ambao utafanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.